Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Twaitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Utusaidie kutambua kwamba maisha ya ndoa ni msingi na nguzo kufanikiwa maishani. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Utusaidie watu wa ndoa kuimarisha ndoa zao kwa kuishi kwa uaminifu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Uzilinde familia zetu katika mafarakano, magomvi na fitna za ndani na za nje. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Uwasaidie vijana kuwa na uamuzi na nia thabiti ya kufunga ndoa. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Uwafunulie vijana kutambua hatari iliyopo katika mahusiano yaliyo kinyume na sakramenti ya ndoa.
Sala ya Jubilei ya miaka 2025 ya Ukristo. Baba uliye mbinguni, jalia kwa mwanao Yesu Kristo nuru yetu na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, iwashe tena ndani yetu tumaini lenye baraka na la kuja kwa ufalme wako. Neema yako ituburudishe wakulima wenye bidii wa mbegu za Injili. Mbegu hizi ziubadili kutoka ndani ubinadamu na ulimwengu wote, katika tarajio la uhakika wa mbingu mpya na dunia mpya, ambapo zikishindwa nguvu za uovu, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina ya mbinguni, na imwage juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu na utukuzwe milele, na iwe sifa na utukufu milele na milele. Amina. E Mungu Mwenyezi, ulifanya ndoa kuwa msingi wa maisha ya familia bora. Uyapokee maombi yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Na moyo wako ukaridhia, ukampe Bwana atakurudishia baraka. Twendeni tukamtolee Mungu sadaka madhabahuni pake, kama desturi yetu, twendeni tukamtolee. Yote ni yeye ametujalia, tumtolee kama shukrani, kama desturi yetu, twendeni tukamtolee. Rudi Bwana ukapatane na yule uliokoseana, ndipo ukatoe na Bwana Mungu akubariki. Twendeni tukamtolee Mungu sadaka madhabahuni pake, kama desturi yetu, twendeni tukamtolee. Yote ni yeye ametujalia, tumtolee kama shukrani, kama desturi yetu, twendeni tukamtolee. Toa kwa moyo wa upendo na tena kwa moyo wa shukrani, naye Bwana Mungu ayabariki maisha yako. Twendeni tukamtolee Mungu sadaka madhabahuni pake, kama desturi yetu, twendeni tukamtolee. Yote ni yeye ametujalia, tumtolee kama shukrani, kama desturi yetu, twendeni tukamtolee. Tukamtolee Bwana ili azibarikie. Tupeleke vipaji vyetu tukamtolee Bwana, pia nafsi zetu tukamtolee Bwana ili azibarikie. Hali zetu zote tumpelekee Bwana, tunamuomba uzitakase ziwe safi sana. Tupeleke vipaji vyetu tukamtolee Bwana, pia nafsi zetu tukamtolee Bwana ili azibarikie.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, upende kuvipokea kwa wema vipaji vyetu, tunakuomba uvitakase, uvifanye kwetu chemichemi ya wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu.
Kushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kwa kusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia vimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia vimejaa utukufu wako. Hosana juu, juu mbinguni. Hosana juu, juu mbinguni. Hosana, Hosana juu, juu mbinguni. Hosana juu, juu mbinguni. Hosana. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu, juu mbinguni. Hosana juu, juu mbinguni. Hosana, Hosana juu, juu mbinguni. Hosana juu, juu mbinguni. Hosana.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata macheo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho yule yule, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Twatangaza kifo chako, Ee Bwana, na kutukuza, twatukuza ufufuko, Ee Bwana, mpaka ujapo, mpaka utakapokuja, Ee Bwana. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao kuleta uokovu, pamoja na ufufuko wake kwa ajabu na kwa kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ituweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na Mtakatifu Yosefu wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Fransisko wa Asisi, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote, pamoja na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, na hasa tunawaombea na kuwakumbuka katika misa hii, na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, na tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaojalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani
Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu,
wewe katika umoja Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja, kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa katika karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Unaotushibisha kwa mkate mmoja wa mbinguni, utufanye kuwa moyo mmoja katika upendo mmoja, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu ni mwema na kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake.